Tutapigia story mbili tatu kuhusiana na ratiba ambayo imebadilika hapa. Tunaona Simba nao ratiba yao imebadilika, walikuwa wacheze leo, itachezwa kesho. Yes, tuwafuate mashabiki wa soka hapa, tupige nao story. Unaona hii ratiba hii inaweza ikaathiri vipi kwenye ligi yetu hapa Tanzania?
Hii ratiba kwa mfumo wanavyoendesha sasa hivi sana sana naona itaharibu ratiba. Kwanza pia itawaathiri baadhi ya klabu kutokana na klabu nyingi uendeshaji wao unakuwa mgumu, hawana fedha. Kwa hiyo utakuta baadhi ya klabu zitakwama. Kwa hiyo nawashauri TFF wajirekebishe kuhusiana na ratiba, zisiwe na madukuduku mara timu mtakuta mtu ameshasafiri kabisa, mfika kwenye kituo naambiwa mechi imeahirishwa, au ndio mtu yuko njiani, anafika njiani anaelekea kwenye safari kwenye kituo cha mechi anaambiwa safari timu nani mechi imeahirishwa. Sasa sio utaratibu mzuri huo.
Yeah, wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi Dar es Salaam Young African.
Yes, tunaona chama lako bwana mpaka hivi sasa ni mnaongoza ligi na juzi mlitoka kuchapika dhidi ya Azam. Unahisi kwenye mpaka ligi inakwenda kumalizika, mna dalili ya kuchukua ubingwa?
Dalili ipo 100%. Kufungwa mechi moja, kupoteza mechi moja kwenye mechi zilizobakia, hata raundi ya pili haijafika, uwezekano wa kuchukua kombe upo kabisa.
Yes, uwezekano wa kuchukua kombe upo kabisa. Na kusikiliza hapo ndani Big John.
Ukitafakari kwa makini sana unaweza labda kuna namna fulani inapangwa, lakini yote ni yote tu. Kinachotakiwa ni siku ya mechi ikifika, klabu inayofika uwanjani ipate ushindi. Hii mambo hatuwezi kuangalia TFF, maana wenyewe ndio ni mipangilio ya ratiba hiyo.
Kwa hiyo ukiangalia ratiba jinsi mnavyocheza, tumeona kabisa kwa Young Africans mmekuwa na ratiba ngumu. Mechi tatu za mwisho mfululizo mlikuwa mnacheza, mnapumzika mechi siku mbili, mnacheza tena. Hii ndo inaweza ikawa inaathiri vipi timu yenu, wachezaji na benchi la ufundi?
Kwa kweli ukiangalia kwanza kikosi cha Yanga sasa hivi kina kikosi kipana, pamoja na kwamba mechi zilikuwa ngumu na za karibu karibu zote, lakini hata hivyo pia nawashukuru benchi la ufundi, uongozi, wachezaji wamejipanga vizuri. Kupoteza mechi moja sio mbaya, ni ndio kawaida michezo, na nadhani wenyewe viongozi watakuwa wamejiandaa vizuri kwa mechi zilizobakia.
Yes, bwana huyo ni shabiki wa Yanga akizungumza kuelekea au kuhusiana na ratiba kubadilika. Ratiba ya NBC Premier League tumeona inabadilika mara kwa mara. Tuanze na dada hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa, mzima.
Niko vizuri kabisa. Unakufahamu kama nani wewe na shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa timu ya Simba.
Simba tunaona bwana hapa tunagusia kuhusiana na ratiba kubadilika. Ratiba ya NBC. Simba mlikuwa mcheze leo, lakini mechi imepelekwa hadi kesho. Wewe kama mshabiki wa Simba, kuna kitu gani ambacho labda kimepungua kwako, labda ulikuwa umejiandaa kwenda kucheki mechi au vipi?
Mimi naona tu kwamba sasa hivi wakubwa wa timu wanatusumbua kwa sababu ya nanilii. Yaani wanatembelea wanapendelea sana sana Yanga.
Ratiba kubadilika.
Mara tukifanya hivi wanasema kwamba Simba a. Hata juzi tulifunga wakakataa.
Au umegusia sasa kwa marefa hapo. Lakini tunaona kabisa kwa Simba sasa hivi warefa.
Marefa hatufanyii haki. Yaani kiufupi marefa hatufanyii haki. Hawatufanyii haki. Sisi kama
Mbona mechi zilizopita mmeshinda ndugu yangu?
a hapana.
Mechi gani ambayo unahisi labda marefa hawakuwatendea haki?
Marefa mechi iliyopita. Mechi iliyopita, acha ile nyingine iliyopita, hawajatufanyia haki kabisa.
Na Yanga. Na mama. Sasa hizi mamangu.
Salama.
Bwana, wewe ni shabiki wa timu gani kwanza na unakufahamu kama mama nani?
Mi shabiki wa Simba.
Unakufahamu kama mama nani?
Mimi kama mimi Mama Isa.
Mama nani wanaweza kuita? Mama Isa wamesema shabiki wa Simba. Tunaona bwana timu yako mpaka hivi sasa ni kama inaridhisha hivi ukiangalia kiwango chake. Toka mmetoka kupoteza kwenye dabi pale, tunaona kabisa ni mechi mmepoteza alama 5 tu. Unaweza ukazungumzia vipi Simba yako mpaka hivi sasa?
Kupoteza katika dabi ni kitu cha kawaida, ni hali ya mchezo, kwa hiyo hamna kulaumiana.
Haya, tunaona hapa ratiba inabadilika badilika sana. Simba mlikuwa mcheze leo, lakini ratiba imetoka kwamba Simba mtacheza kesho. Wewe kama shabiki unahisi ni kwa kiasi gani imekuathiri? Labda ulikuwa na mpango kwenda kuangalia chama lako au vipi?
Sisi hatuwezi kusema kwa nini, kama wakubwa wamebadilisha basi na sisi tunalizika hivyo hivyo.
Mtashinda kesho kweli na mechi inavyobadilika badilika hivi?
Kabisa.
Unajua hata mchezaji mmoja wa Simba unaweza ukanitajia hapa.
Kwa nini siwajue? Kuna Baba Esther, Shomari Kapombe, Shabalala, Mzamiru, wote hao.
Shomari Kapombe. Bwana, huyu mama ni kweli ni shabiki wa mnyama Lunyasi Simba. Na tumeona kabisa hapa amekutajia kwamba kuna Mzamiru Yasin, kuna Baba Esther, vitu kama hivyo. Na nimefurahi sana kupiga story na wakina mama hapa.
Naitwa Amani.
Amani, unafuatilia mpira ndugu yangu?
Nafuatilia.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Washabiki wa Simba ni wengi sana hapa. Bwana, tunaona hapa tunagusia kuhusiana na ratiba kubadilika badilika. Tumeona kabisa kama kwa siku ya leo KMC na Simba ni mechi ambayo ilikuwa inapigwa kwa siku ya leo, lakini imepelekwa mbele hadi kesho. Ratiba zinabadilika badilika sana. Wewe unahisi tatizo ni nini na zinatu affect vipi?
Tatizo sijajua, labda TFF, lakini ratiba kubadilika kwa Simba ni advantage.
Advantage kwa Simba?
Advantage kwa Simba kwa sababu wanapata muda wa kupumzika na wana gain energy tena kwa ajili ya michezo inayofuata. Ukiangalia kipindi cha nyuma pale, hata ukiangalia Azam walipumzika na baadaye wakapata advantage Kwa Yanga.
kwa Yanga.
Kwa hiyo na sisi tukipumzika pia tunapata advantage na nguvu.
Vipi, kwani KMC pia nao wanapumzika? Advantage haiwezi kwenda na kwao pia?
Hapana, wachezaji wetu ni wachezaji ambao wanacheza kwa kutumia nguvu na akili. Tofauti na KMC. Yaani pale ambapo unaona kwamba wao wanapumzika lakini performance yao bado iko chini. Lakini Simba akicheza kila wakati anacheza na energy ile ile. Kwa maana hiyo kwamba yeye ataendelea kuperform vizuri kwa sababu Simba hana mechi ndogo.
Yes, Simba hana mechi ndogo. Tukiangalia bana, kesho mnaenda kucheza na KMC. Tukiachana na ratiba kubadilika, tunaona kwenye msimamo wa ligi mpaka hivi sasa Simba imepoteza alama 5. Alidraw na Coast, akapoteza na mtani wake wa jadi. Mpaka hivi sasa tunaona kabisa performance ya Simba ni kama iko vizuri kulinganisha na msimu uliopita. Nini siri ya mafanikio kwenye timu yenu?
Siri ya mafanikio ni uwekezaji. Uwekezaji uloko pale sasa hivi ni mkubwa, pia kuna vijana wenye umri mdogo na kasi. Hiyo ndo siri ya mafanikio.
Hiyo ndo siri ya mafanikio. Big John Amina.